Kuna kundi kubwa sana ambalo halipo kwenye mfumo wa bima, halipo kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo tufungamanishe. Tufungamanishe kwa namna gani? Serikali, huyu mtu ambaye awe ana uwezo kutoa shilingi 20,000, serikali imchangie shilingi 10,000, iwe ni shilingi 30,000 kwa mwezi, ajue hii hela 30,000 kwa mwezi ambayo naipata, ambayo nimetoa 20,000 mimi, serikali imenichangia 10,000 kama incentives, maana yake ni shilingi 30,000 kwa kiwango cha chini, kwamba nikiweka hii hela yangu kwa mwezi, maana yake sio yote ni inaenda kwenye bima. Maana yake ni kwamba hii hela yangu nitapata pension, nitajiwekea akiba, hii hela yangu nitapata bima ya afya, hii hela yangu nitapata mikopo ya riba nafuu. Kwa namna hiyo utamfanya mwananchi aje, utamwekea mazingira ya mwananchi ya kuhamasisha aje.
So naiona tija sehemu nyingi.
Yani utamfanya mwananchi aseme, yani napata, nikitoa 20,000, serikali inaniongezea 10,000. Alafu hapo hapo napata bima, hapo hapo napata, najiwekea hifadhi yangu ya ile pension, najiwekea pension hifadhi yangu. Lakini hapo hapo napata mkopo wa riba nafuu. Wananchi wengi watajiunga.